Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi Dr. Ally Bashiru ameahidi kuwa serikali watakazoziongoza zitaendelea kutoa uhuru kwa taasisi, viongozi na dini ili waumini kutimiza wajibu wao wa kiimani.
Kwa kunikaribisha nizungumze na Waislamu ndugu zangu. Umenipa dakika 10 lakini naona nyingi sana, kwa sababu bado hata kama kampeni zimekamilika, lakini hesabu zinaendelea, na mimi ndiye kiongozi ambaye ni mtendaji kwenye hesabu hizo. Kila namba kwangu muhimu sana. Kwa hiyo nitazungumza kwa ufupi. Nadhani katika dini yetu tuna utaratibu mzuri sana wa kila Ijumaa kukutana na kupata mawaidha, na viongozi wanaotoa mawaidha kwenye Ijumaa hupangilia mada kwa namna ambayo inaakisi mazingira yaliyopo. Nimesikiliza kwa umakini sana hotuba ya leo. Ujumbe wa aina mbili umejitokeza. Kwanza ni kuendelea kujifunza maisha na uongozi wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Dr. Bashiru ameyasema hayo jijini Dodoma wakati akizungumza katika msikiti wa Gadaff mara baada ya swala ya Ijumaa. Aidha, amesema watakuwa karibu na waumini, viongozi na taasisi za dini katika kubadilisha maisha ya Watanzania wote bila kujali imani, itikadi za kisiasa, hali zao ama kabila au hata rangi.
Kila tunapopata nafasi, sifa zake na nafasi yake katika mageuzi makubwa ya kustaarabisha dunia. Huu ni ujumbe mzito sana, na nadhani katika wiki nzima tunayomalizia hii tumekuwa na kazi hiyo na tumepata mawaidha ya kutosha kuhusu ubora wa sifa za kiongozi wetu wa dini mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo niwaombe wenzangu tuendelee kufuatilia mafunzo hayo na kuyatii na kuyatumia katika maisha yetu ya kila siku, kwa sababu kwa kufanya hivyo yataboresha mahusiano yetu na kutupa uhakika wa hatima yetu baada ya kurejea kwake aliyetuumba. Ujumbe wa pili niliyousikia katika hotuba ya pili ni kuhusu kazi tuliyoifanya kwa zaidi ya siku 60 katika nchi yetu, kazi ya kuwasikiliza wanasiasa kwa vyama vyao na kwa wao wenyewe kama wagombea wanataka kutufanyia nini miaka 5 ijayo. Lakini alichokisisitiza shekhe ni kwamba pamoja na changamoto nyingi, nchi yetu imeendelea kuwa ya amani na utulivu. Tulianza vizuri campaign, tumekamilisha vizuri, na wale waliojaaliwa jana kwenda kwenye vituo vya kupiga kura wamefanya hivyo kwa haki yao na uhuru wao na kwa amani, na sasa hivi tunaendelea kusubiri kwa utulivu matokeo ambayo tutakuja kutangaziwa baadaye. Sasa mimi mnataka niongeze nini baada ya hayo mambo mawili zaidi ya kusema niwaombeni sana tuendelee kuwasikiliza kwa utii viongozi wetu ambao pia ni sehemu ya imani yetu na maisha yetu ya kiimani. Nimesikia hapa kwamba tunatakiwa kuchangia, nadhani mashine yetu haifanyi kazi vizuri. Niwahakikishie kabisa kwamba pamoja na sadaka tutakazozitoa hapa, hatimaye lazima mashine hizo zifanye kazi, kwa sababu hapa ni mahala ambapo maisha yetu ya kiimani yanapategemea sana. Mimi niwaahidi kwa niaba ya chama changu kwamba serikali tutakazoziongoza, tayari Zanzibar tumeshapata serikali ya Zanzibar, na serikali kwa dalili ninazoziona Labda itokee miujiza, kwa sababu katika imani lolote laweza kutokea, lakini kama hali itaendelea hivyo, kuna uhakika kwamba bado tumekubaliwa na kuaminiwa kubeba dhamana ya uongozi wa taifa hili. Kama hivyo ndivyo ni waahidi,
Katika hatua nyingine, amesema watafanya hivyo kwa sababu msingi mkubwa wa amani ya taifa ni usawa wa binadamu.
tutaendelea kutoa uhuru wa kutosha kwa viongozi wa dini na taasisi za dini na waumini kutimiza wajibu wao wa kiimani katika nchi yao. La pili, tutaendelea kuwa karibu na wanadini na viongozi wa dini na taasisi za dini katika kubadilisha maisha ya Watanzania wote bila kujali imani zao za kiitikadi za siasa au imani zao za kidini au hali zao au kabila zao au rangi zao, kwa sababu msingi mkubwa wa amani ya taifa letu ni usawa, usawa wa binadamu. Na Mwenyezi Mungu katika vitabu vyote, sisi wote tumeumbwa sawa. Wacha makeke haya ya kidunia, kwa sababu ukipata cheo au vipesa unajiona wewe ni fahari bora kuliko mwingine, lakini mbele ya Mwenyezi Mungu hakuna aliye bora zaidi. Mwenyezi Mungu peke yake ndiye anaweza kumtukuza amtakaye au kumdhalilisha amtakaye. Kwa hiyo niwahakikishie kabisa kwamba tutaendelea kusimamia tunu hiyo ya taifa letu tangu tumepata uhuru. Mwisho,
Amewataka waumini kumshukuru Rais John Pombe Magufuli kwa moyo wake wa kujitoa kusaidia maendeleo ya dini zote nchini katika kipindi cha miaka 5, hasa ujenzi wa nyumba za ibada. Dkt. Bashiru amesema anatarajia Mwenyezi Mungu pekee ndio wa kumlipa Rais John Magufuli na pia anategemea sana dua zao.
nitumie hadhira hii kumshukuru kiongozi wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa niaba ya Waislamu na kwa niaba yangu mimi binafsi kwa moyo wake wa kujitoa kusaidia maendeleo ya dini zote ikiwemo dini ya Kiislamu. Siwezi mimi namjua hata kwa simu au kuzungumza naye kumpa shukurani hii, hapendi kusifiwa. Kwa hiyo huwa namtegea, wakati mwingine nachomoka kidogo. Naomba kwa niaba yenu tumshukuru sana mchango mkubwa alioufanya katika uongozi wake wa miaka 5 na hasa katika ujenzi wa nyumba za ibada. Mimi nimeshuhudia lile jengo la msikiti pale Dar es Salaam, makao makuu ya BAKWATA. Ni jengo la heshima kwa dini yetu, ni jengo la heshima kwa nchi yetu. Na juzi hapa tulikuwa wote na shekhe tunafungua msikiti wa Mufti Mkuu pale Chamwino. Mimi natarajia kabisa kwamba Mwenyezi Mungu peke yake ndiye wa kumlipa, na yeye pia anategemea sana dua zenu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Mimi ni Jonathan Musa kutoka hapa Dodoma na hii hapa ni Mwananchi Digital.